Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, enyi ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kurejesha shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye aliyetufadhili neema zote, kila unayoitambua na ile ambayo huitambui. Mara nyingi naposimama katika viwanja kama hivi, wanakumbusha sana juu ya kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakavyoshukuru, kadiri ya tutakavyozishukuru, basi hatuwezi kufikia ukomo wa kushukuru, na hatuwezi kufikia ukomo wa vile ambavyo yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala anavyotaka, bali tutafanya kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkiamua kuzihesabu neema za Allah muzidhibiti, hamwezi mkazidhibiti. Kwa hiyo uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Neema za Allah zimegawanyika vifungu viwili. Kuna neema za kauliyin na neema za fi'liyin. Lakini bora zaidi ni hizi neema za fi'liyi kuliko hizi za kauli. Maana kushukuru ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kushukuru kwa njia ya vitendo ni vizuri zaidi. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama mnavyofahamu Waislamu wengi, kwamba Mwenyezi Mungu alishamsamehe Mtume Muhammad juu ya madhambi yake yaliyo kabla hajayatenda na hayo mengine ambayo engeyatenda pia, yote alikuwa ameshamsamehe. Lakini pamoja na hivi alikuwa akiswali mpaka miguu inavimba hivi. Aulizwa ni Aisha radhiyallahu anha, ya Rasulullah, lima tasnau hadha, wafanya hivi kwa sababu gani na Mwenyezi Mungu kashakusamehe madhambi yaliyopita na yajayo? Akasema, fa akunu abdan shakura, haya basi nsiwe mja mwenye kushukuru. Hapa akishukuru kwa maneno, akishukuru kwa kitendo. Hapa alikuwa anashukuru kwa kitendo. Kile kitendo cha kuswali na kufanya ibada zaidi ni sehemu ya shukurani. Kwa hiyo na mvua ikinyesha, shukurani ya mvua sikusema alhamdulillah mvua nyingi mara hii. Pamoja na alhamdulillah ya mvua nyingi, lakini uteremke bondeni ukatafute migomba upande mikarafuu, upande na hichi, upande na hichi, ulime, ndio hapo utakuwa umekamilisha nini? Shukurani. Lakini kwa kusema alhamdulillah mvua nyingi mara hii, umeifanyia kazi gani? Ili uonekane kwamba umeishukuru hii mvua, umeishukuru aliyeleta mvua, umefanyia nini? Sasa hilo utajijua wewe. Umepanda migomba mingapi utajiuliza. Umepiga makongo mangapi ya mihogo utajiuliza, umefanya? Au ashukuru ndani ya nyumba tu, alhamdulillah mvua nyingi mara hii, mvua nyingi mara hii.
Sasa ndio maana nasema shukurani zimegawanyika sehemu mbili. Ndio maana Allah amesema kwamba hata mkizihesabu hizi neema za Allah hamwezi kudhibiti. Mara nyingi mmekuwa nikitoa kisa ya bwana mmoja ambaye aliumwa, na katika kuumwa huyu ilibidi apelekwe hospitali ya private, akafungua ile mashine ya kusaidia kuvuta hewa ya oxygen. Sasa akawa anavuta ile hewa, anavuta hewa, anavuta hewa mpaka ilivyofika baada ya masaa mawili, mawili na nusu au matatu, akaambiwa basi naona sasa hivi anaweza kutoa pumzi zake vizuri. Sasa nenda pale counter uende ukasikilize bili yako ya kulipa hii hewa. Wewe hujui kwamba hivi ukivuta hewa ukirudisha unavuta neema za Mungu, eh? Maana mpaka upate mapesa ndio ujue wewe umepata neema. Kumbe una hewa ya oksijeni ambayo kama Allah akiiondosha hivi sasa ulimwenguni, hata uwe na fedha kiasi gani utafanyaje? Dunia itakuwa haipo. Basi bwana kenda pale kwa nshika fedha, anaambiwa atoe shilingi milioni 2.5 kwa hewa aliyoivuta kiasi ya masaa 2.5. Ile alionekana tajiri alia pale kwenye kitanda. Aulizwa, unalilia nini? Kwani sio lazima ulipie zote hizi fedha, unaweza ukalipa kwa awamu. Akasema, silii kwa kuwa fedha sina, kwa sababu nimekuja katika hospitali ya private nikijua hizo fedha ninazo, lakini kinachoniliza naikumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala hii ya oksijeni ambayo sasa hivi mimi ninauziwa kwa milioni 2.5. Je, ingelikuwa hewa hii imemilikiwa na wanadamu ili tuweze kuisha twende tukanunue dukani, we una watoto 10 ungewalipia shilingi ngapi? Bili ya umeme ya kushinda, mara umeme wakatwa, umeshindwa kulipa bili. Je, ungekuwa mwezi uende ukalipe bili za hewa uliovuta wewe na mke wako na watoto wako 6 au 7, ungewezaje? Basi asema ninacholia nafikiria hivi, kama ingelikuwa Allah anatulipisha hewa tunayovuta bure kwa muda wa uhai wangu wote na utajiri wangu wote, basi ungekuwa ushamaliza kwa kulipia hewa tu, usingenunua gari wala usingejenga nyumba, usingekuwa na uwezo huo. Maana yake utajiri wangu wote ungemaliza kwa nini? Kwa kuvuta hewa tu, kwenda mkalipia bili. Na nyinyi msijefanya maskhara, Mungu akajaiondosha hii hewa tunaovuta ikaja ikamilikiwa na wanadamu, tushakufa sote. Au Allah akalichukua jua lake, utapata wapi jua? Hivi watokee wanadamu wamiliki. Yupo mjinga mmoja kule Mombasa, ni mjinga kwa hili nitakalosema, inawezekana na akili. Alitokea mzungu mmoja akasema, mimi nataka hili jua lote nilikodi hili. Tukaambia sawa. Kwa hiyo wana kijiji katika eneo lile ikabidi wapewe fedha kwamba jua yeye kashanunua, yaani ule mwangaza wa jua wote kashaununua yeye. Kwa hiyo sasa akawalipa wanakijiji fedha ili jua likitoka sasa aje aombe ruhusa yeye, jua ambalo kwa halijui linakotoka hapo. Bahati wanakijiji wakasema hizi pesa za kuokota hizi, kwa hiyo tuzichukue. Baada ya kuchukua sasa, kumbe yule mzungu ana akili nyingine aliyofikiria. Sasa ukianika mwani kashakuja, ehe, nilipa fedha yangu, kwa sababu sasa hivi unaandika kwenye jua langu. Ukianika nguo tayari kashafika. Vipi, umelipia shilingi ngapi? Kwa sababu mimi hela nishakupa. Sasa lile jambo lilizusha mzozo mpaka wakaenda serikalini. Kufika kule akaambia, bwana, ehe, vipi? Bwana, mie katika kijiji hichi jua nilikodi mie. Sasa hawa wote niliwalipa hela zao. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba sasa hizi gharama za jua zinazopita katika eneo, watu wajanja wa kutafuta hela wanilipe mie. Kwa hiyo huyu kaanika mwani ndio nawaambia nilipe, huyu kaanipa nguo zake anilipe. Sema hakuna hayo. Serikali ya kwa kuondosha mzozo akasema hivyo hakuna. Wewe unawezaje kumkodisha kitu ambacho huna mamlaka nacho? Kwa sababu ili ukodishe kitu ni cha nani? Cha kwako wewe mwenyewe. Sasa jua linapita kwenye anga huko, shughuli ambayo halikutoka. Je, na wewe unataka kuanika nguo utafanyaje?
Kama mwezi nzima mvua moja kwa moja na wana vitu vyao ya kuanika, utafanyaje wakipata hasara? Utawalipa? Sasa yule jamaa kashindwa, kwa hiyo akaondoka. Sasa yule hatumtie hesabuni. Neema za Allah kazimiliki yeye mwenyewe, akitupa basi alhamdulillah. Na kama alivyosema nyingine hatuzijui. Jamaa, huu ni mukaddima, eh? Naweka sawa vichwa vyenu kwanza, yani mkae vizuri kupokea hayo nitakayoyazungumza baadaye. Hivi wewe unaje wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kama neema ya macho hivi sasa ingekuwa huna wewe hapo, ungenionaje hapo? Ungeniona? Kama ingelikuwa husikii, je, ingekuwaje? Uko tayari utolewe macho, wambe uko Uingereza, uko nchi nyingine, macho wanunua, uko tayari ukayapeleke upewe milioni 3 ili ukose macho? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wewe waona neema ni utajiri, kumbe mwili wako na mabilioni ya fedha. Ndio maana katika Uislamu kama ukamuua Muislamu mmoja ukatakiwa utoe fidia, umemtoa mapua moja basi ni ngamia 100, ukantoa mikono miwili ngamia 100, miguu, mguu, vyote hivi vina akthari yake isipokuwa vidole tu ndio ngamia watano watano, kidole kimoja kimoja. Sasa piga mahesabu, mwili wako una thamani gani? Halafu uje ukosa neema ya macho, halafu ukishakosa, hata ingekuwa twatia chaji kwa ya macho basi pia tungeshindwa. Waislamu, ingelikuwa sasa ili uone we bana, nenda ukanunue betri pale dukani pale, uje ujitie vibetri vidogo hapa, halafu ndio utaona watoto wako 10, 15, wengine wazaa kwa mpango. Basi maana yake sio kuzaa kwa mpango kwa ile mfumo ule kwa mwaka, kila mwaka kila mwaka, ndio mpango huo. Sasa kazaa watoto wengi, maana yake watoto 10, 15, alafu anaambiwa haya, nenda ukawachukulie betri pale, zishamaliza na wao hawaoni tena, wako chumbani. Ingefikia pia ukashindwa. Sasa hapo nilikuwa naonyesha kwamba shukurani ziko aina mbili, lakini pia Allah ametuambia hata tukizihesabu neema za Allah hatuwezi kufanyaje? Kuzidhibiti. Sisi ni watu wa kujishelendesha, yani watu wa kwenda tu kwa Allah kwa atakalotuambia tukakubali, kwa sababu angalia kila neema ambayo kakupa Allah kama imemilikiwa na mwanadamu huwezi kuilipa. Vitu vidogo vidogo tu vyatushinda. Waislamu, tuanze mada yetu. Mada yangu itakusanya mada mbili kwa wakati mmoja. Naomba ukae makini. Yaani mada nitaizungumza mara moja, lakini itakuwa nazungumza mada mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wale ambao wanaotaka kuchukua mazungumzo haya wanaweza kuipa hii mada kadri ya jina watakaloona linafaa katika majina mawili. Kwanza, mada yasema hivi, ya kwanza, je, unajua wewe binadamu kwamba ulichukua mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala? Unafahamu hivyo? Wewe binadamu unajua kwamba ulichukua mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala? Mada hiyo hiyo yasema mvunjiko wa maadili katika jamii yetu. Kwa hiyo ndani ya mazungumzo haya mtaona upande mmoja wa unagusia ya ule mkataba ambao tuliochukua, na kwa upande wa pili, kwa kuwa tumeshindwa kutekeleza mkataba, umepelekea kuvunjika maadili yetu. Mmenielewa hapo? Kwa kuwa mkataba tumeshindwa kuutekeleza yale yaliyomo, umepelekea kufanyaje? Kuvunja maadili yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, la raiba fihi, ambacho hakina shaka ndani yake, lakini akasema hudan lilmuttaqin, ni kiongozi, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, na nukuu hiyo aya, aya nambari 172 katika suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhurriyatihim min dhuhuri dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Sadaqa Allahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya 172 katika suratu Al-A'raf, anayetaka aende akaiangalie. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipochukua Mola wako, min bani Adama, kwa wanadamu. Alichukua ahadi Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Jiulize we ndiye au siye? We ni binadamu eh? Basi jua kwamba ulichukua mkataba huu, min dhuhurihim dhurriyatahum, katika migongo ya vizazi vyao. Wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawauliza alastu birabbikum, mimi si ndiye Mungu wenu nyinyi? Yani Allah atuuliza sisi wanadamu, sisi Mungu wetu ni nani? Qalu bala, wanadamu wote walisema ndiye weye. Shahidina, tena twashuhudia hivyo kwamba wewe ndiye Mungu wetu. Antaqulu yauma alqiyama, asema nawashuhudisha haya, nimeandika haya katika vitabu ili musije mukasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, hakika sisi tulikuwa juu ya mkutano huu, taarifa hii tumeghafilika nayo. Kwa hiyo Muislamu na asiyekuwa Muislamu atakuwa ajue, anatakiwa afahamu kwamba kumbe alichukua ahadi kwa Allah na ya kwamba yeye alituuliza, mimi siye Allah wenu, siye mlezi wenu? Tukasema twashuhudia hivyo kwamba wewe ndiye mlezi, na ili siku ya Kiyama tusijepata hoja akituuliza tukaja tukasema si tulikuwa tumeghafilika ya Allah. Imepokewa hadithi kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu ya kuwa ahadi hii ilichukuliwa na Adam katika sehemu inaitwa Naaman au Nu'man, pale katika uwanja wa Arafa. Mwenyezi Mungu alizidhihirisha dhuria zote akaziweka mbele ya Adamu alayhi salam. Alivyokushaziweka zile roho akaziuliza, je, nyinyi mimi si ndiye Mungu wenu? Kwa hiyo sisi sote tukakubali. Si lazima mkutano huu ukumbuke hivi sasa akilini mwako. Ni lazima kwa kuwa maandiko yameshaandikwa ukubali kwamba kwenye mkutano huo ulikuwepo wewe, kwa sababu sio lazima kwamba mtoto mchanga akishakuwa mtu mzima kama hivi sasa we ulipo ukaambiwa hivi, we ulikuwa mama yako hujawahi kumtia mkojo hapa kwenye mwili wake, hujawahi kumkojolea, ukasema ah, sikumbuki. Hivi kweli kwamba kuna mtoto ambaye hajamtia mkojo mzee wake? Hakuna eh? Je, wakumbuka ile wewe ulifanya? Hukumbuke eh? Sasa kwa kuwa hukumbuki, ni kweli hukufanya? Ulifanya eh? Sasa sio lazima kwamba useme mbona mimi sikumbuki huo mkutano huu ulifanyika wapi. Allah aliyekuumba akwambia huu mkutano ulifanyika na we ulikuwepo. Na nakufahamisha somo jingine kwamba kama wataka ujijue wewe mwenyewe, wakati ulivyokuwa mchanga wajijua, wakati ulivyokuwa tumboni wajifahamu. Hivi unapinga kwamba hukutoka kwenye tumbo we la mama yako? Hupingi eh? Sasa kama hupingi na ili unatakiwa usipinge, jua tu kwamba ni kweli mie kwa mkutano huu nilikuwepo. Na hoja yavunjwa kwamba siku ya Kiyama usije ukasema mimi nimeghafilika, nilikuwa sina taarifa nao. Hilo la vunjwa. Huu ulikuwa ni mkutano au mkataba wa kiroho, kwamba sote wanadamu tulikuwepo katika kikao hicho, mkataba wa pamoja. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mkataba mwingine wa Roho Takatifu. Roho Takatifu za manabii.
Kwa hiyo hawa nao alikuja akawekea mkutano mwingine wa mkataba. Huu mkataba wa kwanza sisi tulitia saini tukasemaje? Tia right, tulitia right gani? Shahidna, twashuhudilia sawa kwamba wewe ni Mungu wetu, ndio tulivyokubali hivyo eh? Sasa ukija ukifanya vingine duniani unaonaje hapo? Ushavunja nani? Ushavunja mkataba. Kama umevunja mkataba, je, watakiwa ufanyweje? Na kuuliza wewe, kwa umekwenda chuoni, mkataba wa chuo umeandika kwamba ili uendelee kuwa mwanafunzi pale ufanye hili na hili na hili, baadaye ukajavunja mkataba, unapigwa disco haupigwi? Eh? Wapigwa disco, watolewa kwenye chuo. Sasa sisi ni kama tutakavyoendelea kusoma hapa mbele. Mkataba wa pili ni mkataba ambao umetengenezwa baina ya Allah pamoja na manabii. Ili Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema katika aya nambari 5 ya suratu Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu anasema wa id akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum, kumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu miadi au mkataba kwa manabii, wa minka, na kwako wewe Muhammad pia ulikuwepo katika mkataba huu, wa min Nuhi, na Nuhu alikuwepo, wa Ibrahim, na Ibrahim alikuwepo, wa Musa wa Isa ibn Maryam, na Musa na Isa ibn Maryam pia katika mkutano huo alikuwepo. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulichukua kwa manabii hawa ahadi nzito sana. Kwa hiyo huu ni mkataba wa pili ambao uliwekwa baina ya Allah na manabii. Sasa ule mkataba wetu wote wa binadamu ule umeshapita, sisi tulitia right kwamba twakubali. Sasa huu ni mkataba baina ya Mwenyezi Mungu na manabii. Halafu huko mkataba mwingine Mwenyezi Mungu, huyo Nabii Muhammad yeye alikuwa hakuwepo, akaambiwa kwamba kumbuka nilipochukua mkataba kwa manabii kwamba lama ataitukum, zama nitakapokulitieni nabii huko mwisho huko ambaye anasadikisha haya mlionayo, la tu'minunna bihi wala tansurunna, mnatakiwa kumwamini na kumnusuru. Aqrartum, Allah akauliza manabii, mmekubali? Wa akhadhtum ala dhalika isri, na mmechukua juu ya hilo ahadi yangu? Manabii wakasema tumekubali. Huo ulikuwa mkataba ambao Mtume Muhammad yeye hayupo, lakini huu mkataba huu wa manabii huu tulioueleza hivi sasa, huu alikuwepo Mtume Muhammad. Usije ukaeleza kwamba mbona alikuja mwisho. Huu ni utaratibu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameorodhesha kwamba atakuja fulani, atakuja fulani mpaka ulimwengu utamaliza. Kama hivi unavyojiona wewe unazaa wajukuu huenda mbele, ujue hawa wote wapo katika darasa daftari la sensa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, tunawajua ambao washaotangulia na ambao hawajaja. Ni sensa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ezeli hiyo, ila haina daftari kwamba mwaka wa 10 tufanye tena sensa nyingine, kwa sababu yeye Allah ana orodha kamili, kwa anawajua ambao wameshafariki na waliopo sasa duniani na watakaokuja pia anawajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mkutano huu uliofanyika sasa ni mkataba wa manabii peke yao. Sisi tayari mkataba wetu ulikuwa umeshamaliza. Je, hilo mfahamu kama lipo? Natakiwa muisome Qur'ani na muifahamu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nambari 72 ya hii suratu Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, hakika sisi tulichukua amana tukaiweka Mkutano huu kwenye mbingu na ardhi na kwenye milima na kila kilichomo, lakini asema faabaina an yahmilnaha, vilikataa hivi viumbe hivi vyote na vilivyomo ulimwenguni kuchukua majukumu haya. Tena wa ashfaqna minha, viliogopa kuchukua majukumu haya, yani mkataba huu baina ya Allah na viumbe vyake vyote. Sasa wa ashfaqna minha, na viliogopa. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akachukua mkataba huu akasema mimi naubeba na uweza. Innahu kana dhaluman jahula, Mwenyezi Mungu asema huyu kajidhulumu sana na mjinga. Yani Allah atusifu hapa, asema tu wajinga hapa. Ujinga wetu ni nini? Kwanza hii aya tukifasiri kipengele baada ya kipengele, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ard, hakika sisi tuliitembeza amana yetu. Amana nini? Imefasiriwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Said bin Jubair, kutoka kwa Ibn Abbas, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema amana hii ilikuwa zimekuja riwaya mbili, moja ikisema ni salawatu, ni swala, na nyingine asema hapana, ni utekelezaji wa taa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba amana hii binadamu atatekeleza kila kinachostahiki kupewa haki kitu akipe. Kwa mfano, mbwa atapata haki yake kwa sababu yeye sikachukua majukumu. Ng'ombe atapata haki yake, kuku atapata haki yake, punda atapata haki yake. Yani kila chenye haki yeye ndiye atakuwa msimamizi wa haki hizo kwa viumbe vingine. Kwa hiyo vile viumbe vingine vilisema Allah, si kazi hiyo hatuiwezi. Na tena Allah akasema iwapo mutatekeleza hivi nitakwenda waingiza peponi, mkiasi nitawaadhibu. Yani mbingu na ardhi na vilivyomo vitaadhibiwa iwapo vitaasi. Mbingu na ardhi na vilivyomo vikisema hapana, sisi Allah hatuwezi jukumu hilo. Na hawa kwamba sio walikataa kwa sababu ya ujeuri, hapana, wao walikataa viumbe hivi, wasema sisi tunaradua taa yako tu Allah subhanahu wa ta'ala, halafu hiyo pepo usitupe na hiyo moto pia usendetutia kwenye moto. Ndiyo maana siku ya Kiyama hivi ng'ombe kama wamefanyiana makosa, mbuzi wamefanya makosa, ataambiwa wewe uliyekuwa na pembe ukampiga mwenzio, basi na huyu leo kapewa pembe na we mpige. Baada ya kushapigiana kisasi, kila wakishamaliziana kisasi, kisha Allah ataambia kuni turaba, nyote kuweni mchanga. Lakini hawataambiwa ingieni peponi wala motoni, bali utakuwa mchanga wa peponi, yasemekana hivi. Lakini utakuwa bado ni mchanga tu, wakanyagwa. Sio kwamba atakuwa na oa shafaidi kwa sababu ashageuzwa mchanga, hapana. Sasa hii aya wakatakiwa wao wakasema sisi tunaradua taa yako tu Allah, na ndiyo maana yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vinansabihi Allah kakumtakasa viliyoko mbinguni na ardhini. Lakini ilipokuja wanadamu walitajwa pia ndege pia kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kullun qad alima salatahum wa tasbihahum, na Allah anasema vyote vinajulikana sala zao wanazofanya kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na tasbihi zao na sala zao. Lakini Allah atuambia sisi tasbihi hizo hatuzijui. Anajua Allah tu kwamba hicho tayari kimeshanisabihi, hiyo tayari ndege huyo anasali. Hao Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamu. Kwa hiyo inna aradna al-amanat ala samawati wal ardi wal jibal, amana hii maana yake ni kutekeleza taa kwa kila kiumbe. Sasa jiulize, sisi wasimamizi wa hiyo taa ni kweli twaifanya kwa viumbe wenzetu? Hivi wewe hujamuona mbwa akipita huku achechea kashapigwa jiwe? Mbwa alivyokosa bahati, ataka pita humu msikitini atapigwa. Tuseme humu mutakatifu, lakini apite sehemu yoyote, hata kama hajafanya chochote, atafanywaje? Atapigwa tu, kakosa bahati. Na paka ndio hivyo hivyo.
Paka wazaliwa wengi sana, paka mmoja anaweza kuzaa paka wanne watano, lakini mtaa nzima baada ya mwezi wote washauliwa. Hata ukimuona mwanao kamkamata paka mchanga na mpiga chini, basi humuulizi chochote. Wewe ni msimamiaji wa haki ya amana uliopewa, lakini humuulizi chochote. Kumbe hamfahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mwanamke fulani ambaye alimfunga paka mpaka akafa, hakumwachia akala hashashatan ardhi, yani vijidudu kwenye ardhi, mpaka alivyokufa, naye akahukumiwa wa motoni. Ameshindwa kutekeleza jukumu alilolichukua, kashindwa kuchukua jukumu lile alilolibeba. Sikwambii kutekeleza haki juu ya Muislamu mwenzako, sikwambii kutekeleza haki juu ya binadamu mwenzako. Huyo ndio yeye kabisa, kwamba wewe watakiwa usimamie haki kwa Waislamu wenzako, ujue kwamba hii ndio haki zao hizi. Sasa angalia wanyama, halafu uangalie punda wanavyoadhibiwa, ng'ombe wanavyoadhibiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye, kwa sababu yeye alijua jukumu lake. Siku moja kaenda pale katika maeneo ya soko la Madina, anamkuta aitwaje huyu ngamia kakonda sana. Mtume auliza, man hadhi, ni wanani ngamia huyu? Asema, akatokea kijana mmoja wa Kiansari asema, ni mimi ya Rasulullah. Asema huyu ngamia anishtakia kwamba wewe unantia adabu ya kumtwisha mizigo na humpi chakula. Je, unasemaje? Asema kweli ya Rasulullah, lakini kuanzia sasa yuko huru. Hata hivyo kumtwisha mizigo itakuwa basi tena, sina haja naye tena, bora mmwachie, kwa sababu aliogopa isijetokea aya ikajamwita kuwa ni kafiri kwa kumwadhibu nani? Ngamia. Sasa we hujawahi kuadhibu ng'ombe? Hivi wale punda wa Unguja watu mizigo tele, halafu wakisha wakaambia akatafute chakula wenyewe, tutaonana kesho sokoni. Amuwaoni? Yani punda katushwa mizigo mchana wa kutwa, halafu wakati wa kula achiwa aende majalalani akatafute chakula yeye. We haja zako zimemaliza kwa siku ile, tutaonana kesho. Punda wangu asubuhi aenda kumtafuta, jamaa ule punda wangu nilimwachia jalala ili hapa, sijui yuko wapi, achukua tena ndatwisha mizigo. Sasa huyu aambiwa anishitakia kwamba wewe wanyima chakula na wanitwisha mizigo, lakini si hivyo. Kuku weza muona kachukuliwa miguu juu, kichwa cha ning'inia chini. Haya yote hayo viongozi wanatakiwa wayasimamie, wawaelekeze hawa kwamba si utaratibu huu. Waonaje na wewe mtu anayekuweza kama hata kuchukua kichwa chini miguu juu mpaka wete hapa, waona vipi? Utafurahi eh? Hamtaki kusema au vipi? Atokee mtu mbabe anayeweza kukuchukua, halafu akukamate miguu, halafu awe atembea nawe hivi, aende zake. Vipi? Anampeleka huko na tena anampeleka nyumbani kwake, enda tembea, kwa sababu kashachoka, ni bodaboda mie. Sasa bodaboda mie, lakini na kuchukua miguu chini, miguu juu, kichwa chini na kuning'iniza, na nguvu sana nikuchukue hivyo mpaka nikupeleke nyumbani kwako. Ukifika utanipa pesa ngapi kwa kazi hii ambayo nilikuchukua hivyo? Uweza ukanilipa? Unilipi hata shilingi, kwa sababu nishakutesa. Lakini leo kuku lazima achukuliwe kwenye utaratibu huu. Utamwona mtu kaweka miguu chini, miguu juu, kichwa chini, ananing'inizia, hata akilia oh, ambao wewe lia vako, mimi nakupeleka safari ninayotaka. Hivyo hivyo mbuzi na viumbe wengine. Sisi hatuwatekelezaji wa haki. Ile amana tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala tumeiachia mbali. Sikuulizi kuja kueleza baina ya haki yako wewe na Muislamu mwenzako, waitekeleza haki gani? Hiyo bado hiyo. Sasa hatujafika huko. Hili tumeshindwa mpaka wenzetu wazungu watushinda haki za wanyama. Wanyama wapelekwa hospitali, mpaka wana sehemu zao za chakula, wana sahani zao. Sisi hilo hatuthubutu. Yule Abu Huraira radhiallahu anhu, hiyo sababu ya kuitwa Abu Huraira kwa sababu ya kushughulikia paka na kuwapa haki zao, mpaka amepewa lakabu ya kwamba anaitwa Abu Huraira, lakini sio jina lake, ni Abdurrahman bin Sakhri, lakini tunamwita Abu Huraira kwa sababu akitekeleza wajibu wake kwa paka. Sasa sisi paka akija, hata kama wamfuga wewe mwenyewe, akuja kutaka chakula, basi asema paka anainda huyu, paka hashibi huyu, umempa tonge moja, wewe wala 11, na samaki wote umemmaliza, unampa mwiba, na huo mwiba kwanza ufyonza ubakie jamaa humu hamna tena chochote, zile tundu za ule mwiba ukatakata, alafu asema hakula, alafu wajamwambia akikuibia wasema paka mwizi huyu. Kwani umehudumia kiasi gani? Ona paka wa kizungu hawaibii. Sawa, wamepewa haki zao, wana sahani zao, mbwa wana sahani zao. Ndio ile inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, na waliogopa wote hawa. Wahamalaha al-insan, mwanadamu akachukua amana hii. Innahu kana dhaluman jahula, hakika huyu ni dhalimu aliyejidhulumu kisha ni mjinga. Waislamu, baada ya mkataba huu juu yetu sisi na viumbe wenzetu, pia Ibn Abbas iko katika riwaya nyingine akisema kwamba ni salawatul khams, ni swala tano ndizo ambazo tulizotakiwa, ndio mkataba huu wa amani kwamba sisi tutaswali. Lakini kama tulivyofahamu katika aya nyingine za Qur'an zasema kwamba na milima ya swali na ndege wa swali, walakin la hamfanyeje, hamufahamu tasbihahu, tasbihi zao hamuzijui tu. Lakini Allah asema qad alima salatahum wa tasbihahum, ye Mungu azijua tasbihi zao na swala zao. Kwa hiyo pamoja na hivyo, Ibn Abbas twakubali pia riwaya hii isemayo kwamba ni salawatul khams. Je, salawatul khams, kwa kuwa swala tano ndizo tulizotakiwa kuzisali, je, twazisali kama ilivyo Waislamu? Swala tano zinasaliwa kama inavyopasa? Hivi hapa katika maeneo ambayo tunafanya huyu ijtimai mara hii, hivi hawako ambao hawajaswali? Wapo eh? Takuwa wapo. Sasa akasema Ibn Abbas kwamba ni swala tano, yale zile faraid ni swala tano, zakaa, hija. Hizi milima itakuwa haihusiki kwenda hija, na kweli hakuna mlima uliokwenda hija, wala hakuna mlima wala mbingu inayotoa zakaa. Sasa huu wajibu ulikuwa wa kwetu sisi, lakini tujiulizeni, hivi 99% au 93% ya Wazanzibari wote waswali? Kama hatuswali, je, hawa wanaoswali wasali kweli? Kwa sababu sharti ya sala inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala ikisaliwa hivyo inavyostahiki, basi hukataza maovu na machafu, chuki inakuwa hakuna. Je, swala zetu tunazozisala zimeondosha chuki? Zimeondosha maovu? Si ambao twaswali sisi, hii swala imechukua nafasi yake? Hapana. Akithari kama umepata 80% ya wanaosali, basi 20% yawezekana wakawa wasali, asilimia zilizobaki hawasali, walio wakisunukia tu kwenye msikiti. Kwa ushahidi nitakaoueleza kuhusiana na hii amana hii, ushahidi wenyewe ni kwamba sisi dunia sasa imetuchukua, imetupeleka wanakotaka wenye dunia. Wenye dunia wakiamua sasa hivi Waislamu na wasiokuwa Waislamu washughulikie mambo ya siasa, wote huwa wanasiasa. Wakiamua sasa twataka watu wote wawe wachezaji mpira na washughulikie mpira, wote wawe nani? Wapenzi wa mpira. Sasa hivi tumefikia hadi mpira ulivyochukua nafasi hii, amana tuliyopewa tumeiacha. Nafasi iliyochukua sasa ya mpira ni ya kukatisha tamaa, na tuwaomba viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape taufiki walione kwa macho yao ili kwamba sasa mpira waondosha maendeleo ya nchi.
Kwa sababu kwa Zanzibar tupo takriban milioni 2 karibuni kwa sasa, lakini Tanzania yote na karibuni milioni 60. Wachezaji wa mpira wote hawafiki 10,000, ila wapenzi wa mpira ni wote. Pengine 10% ndio ambao hawana habari ya mpira, lakini waliobaki wote ni wapenzi wa mpira. Tena hivyo ulivyofikia daraja mtu aweza pigana na Tanzania mwenzake hapa, au yeye mwenyewe akasemaje? Asema yule mchezaji yule wewe humwezi, mimi nimenunua kwa milioni 200 dollars. Huyo aneno hata kijio hana eh? Huyu mnunuzi ukimwambia haya, we kuna nunua pesa hizo kunzipata wapi? Tumenunua Manchester tukampeleka timu fulani, sasa hivi tu wetu yule. Huyu asemaye wetu huko hajulikani, wala asemaye kanunua huyo mchezaji hata shilingi hana. Sasa twapelekwa wapi Waislamu? Hawa watu watupeleka wapi na sisi twenda tu hivi? Hiyo itakuwa sawa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume awaeleza masahaba, awaambia hivi, yushi antadaa alaikumul umam, imekurubia kukusanyika kwenu umma kama vile ambavyo wanavyokusanyika watu kwenye sahani ya chakula. Mkizungukia kwenye sahani ya chakula, kila mmoja si anatakiwa akipate. Sasa asema wanakaribia watu kuwa hivyo, huko mwisho wa ulimwengu watakuwa hivyo. Basi masahaba wakashangaa sana, kwa sababu wao walikuwa ni wachache, lakini wanaogopwa katika dunia. Nasema ya Rasulullah, amin qillati yaumaidhin ya Rasulullah, ni kwa sababu watakuwa watu ni wachache siku hizo? Basi akasema la, bal antum yaumaidhin kathirun, bali nyinyi siku hizo mtakuwa wengi sana. Walakin ghuthaa ka ghuthai sayl, lakini mtakuwa kama povu la maji linalokokotwa. Nyie watu wanakokwenda na nyie mwenda, maji yakienda huku na nyie mwafanyaje? Mwenda. Kwa hivyo kwa kuwa watu wa dunia wamekuwa watu wa mpira, na nyie mmefanyaje? Mmeacha dini, mnaelekea wapi? Nyote mmekuwa watu wa mpira. Ndio maana ile nilipotoa asilimia, na karibuni kumaliza huu mhadhara nitaukata, kwamba siku moja ilikuwa zacheza hizi timu zenu za hapa Tanzania ambazo ndio zilizowachanganya nyie hapa. Kuna timu mbili, moja yaitwa Simba, moja yaitwa Yanga. Na nikisema bora niseme hivi kwa sababu siku moja nilizungumza kama hivi kutoka nje, na ambwa mbona ile Yanga hukusema kwa yeye pigwa bao nayo. Sasa siku hiyo ilikuwa yacheza Simba na Yanga, watu watoka kwenye kioo pale waangalia timu we. Sasa siku hiyo ilibahatika Simba ikafungwa, bahati mbaya nisema nyie wapenzi. Sasa kufungwa, yule mpenzi mmoja akaona bora atoke, ule mpira leo game imemwendea vibaya, akakimbilia msikitini. Sasa alipokuja msikitini akaanza kukaa subiri time ya sala, kwa sababu kilichomchukiza ni kusikia akashafungwa, ndio akaona bora leo naona mambo mabaya, akakimbilia msikitini. Sasa kuja kukimiwa sala, yule jamaa naye akakimbilia msikitini, alibahatika akaja, lakini safu zilikuwa zimejaa. Alimtafuta huyo mpenzi wake ambaye ni mtani wake, ajue kakaa wapi. Sasa alivyomuona alikwenda akajipenyeza, ili mradi apate nafasi akae karibu na yeye. Iko nafasi kule, lakini alikuja akajipenyeza hapa kwenye mtani wake. Sasa kufika hapa, kuanza sala, kufika kule, ashhadu an la ilaha illa Allah, nafikiri huwa twauteza kidole kimoja, si ndio? Yeye amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa inna, maana yake amuashiria kwamba nishakupiga bao mbili huko. Yundani ya sala amuashiria kwamba nishakupiga bao mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah. Usipoteza kidole kimoja hivi. Nakuuliza, kama wewe ndio unaitia maksi za wanaosali, waitia maksi ngapi? Weza ukaipa maksi hii? Huu ni division 0. Namalizia kwa kisa kimoja. Mada hii itakuwa nimekata kipande kwa sababu muda hauturuhusu. Kisa cha mwisho kuthibitisha tu kwamba ile amana tuliyoichukua hatukuikamilisha.
Kwamba na siku moja alicheza tena, yu ndani ya sala, yu ndani ya sala asali Allahu akbar, atoka kwenye TV, kwa sababu hapo ndio wantumaliza hawa jamaa kwenye TV wantumaliza. Hujui mzee, hujui kijana, hujui wanawake, hujui watoto, na wala hakuna wa kukataza. Hai, yupi atakayemwambia mzee ni mbaya? Mzee kama huyo yumo kwenye TV atizama mpira game, aweza kumwambia mjukuu wake ili unalofanya mbaya, na yeye yupo pamoja? Hawezi. Bahati sasa hata wanawake nao pia wamo kwenye game, wakuta sijui kuna kombe la nini, sijui kombe la masheha, kombe la nini, vitu ambavyo haviingia akilini. Na wanawake na michezo na wafanya mazoezi, wanafanya hivi, wachanua miguu hapo kwenye uwanja. Jamaa hamujui tena kwa kuchanua miguu? Wanawake nanyi nawauliza, hamujui tena kwa hali kufanywa kwa hivyo ni uwanjani? Na wale wanaume waume zao sijui hizo akili zishapungua. Wewe mwacha mkeo enda uwanja wa mpira ati afanya mazoezi achanua miguu hivi mbele ya wanaume, ati kwa kavaa suruali. Suruali nisaidie nini? Wale sisi twashughulikia suruali, twashughulikia lile anapofanya. Wale wote na hawachoki. Wale wachezaji wengine wale wanaotizama, wakai watatizama wanawake wafanyavyo mazoezi. Lakini mwaelewa nyewe wanawake kwamba hata kama kumvaa nguo aina gani, kwa kumvaa suruali tu haijawa sababu mwanamke mume asikutizame. Yeye atizama sehemu yetu inayomshughulisha. Hayo mazoezi yako yote hana habari nayo, yeye ana jambo linalomshughulisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataa sana habari hizi. Mtume twakubali alifanya mazoezi la yeye na mkewe. Wewe huwezi kufanya mazoezi nyumbani mwako, chumbani mwako huna boma, na mumeo kafanya mazoezi mpaka ukakae kwenye uwanja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho kabisa, kwa kukosa amana tuliyopewa, ndio mmoja hapa ndani ya sala siku hiyo asikia uko nje atoka kwenye TV, basi asema chuma. Yu ndani ya sala asema chuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu muniambie hao ndio wajua kiswali hapo pasaliwa. Sasa Waislamu, huo ni mtihani mkubwa sana ambao umetukumba na tumekosa mwelekeo. Dini yetu tumeisahau, tumeshika vitu vingine. Jamaa hao wameshatuchukua na ibilisi pamoja na wazungu. Si kazi yetu kuabudia mpira, mpira, mpira. Mmoja asema hasa kila kitu bwana, asema mmoja yuko kwenye gari, kila kitu bwana mpira, sasa mpira. Kijana mmoja asema kila kitu Qur'ani, kila kitu Qur'ani. Sema Qur'ani. Gari nzima wote walimcheka kwa sababu kataja Qur'ani. Na hawa wote Waislamu, lakini alioneka akasema jambo la ajabu sana kwamba Qur'ani hatina nafasi duniani kuliko mpira. Kwa hiyo akachekwa na vijana wenzake wa Kiislamu kwa sababu akasema kila kitu Qur'ani bwana. Qur'ani? He, wewe ubishi nini? Kila kitu mpira. Sasa watu kama hawa, amana ambayo tuliyopewa ya kutekeleza majukumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeyaacha, tumeelekea michezo ambayo yametumaliza katika maisha yetu. Inshallah turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi zake. Mpira hakuna timu ya sahaba ya mpira wala mtume hena timu ya mpira. Haya muyazushanyie kwa ajili ya kupotoshana na mtapotoshana. Tunaziomba serikali zetu ziangalie pia muda huu wa michezo. Lakini leo watoto saa 3, saa 2, saa 4, saa 5, saa 6 siku ya Ijumaa wote wacheza mpira au watizama mpira. Insha Allah twawaomba hapa viongozi wetu watukufu waite angalau, maana kuambia wapige marufuku haliwezekani, lakini angalau iwe kama vile zamani, muda wa mpira uwe angalau hapo saa 10 mpaka saa 12. Mpira usionekana ndiye sehemu ya maendeleo kwetu. Si yetu njaa tupu huku twaendeshwa kwenda lima. Hawa vijana wende wakafanye nguvu kazi kazini na walimao wakalime. Wallahu aalam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.